Hii ni KAMATATV Online na kupa habari mbalimbali, lakini siku ya leo tutaangalia kwamba nguvu sita za mwanamke na jinsi ya kuzitumia. Ni zipi hizo? Nguvu sita hizo ni zipi? Moja ya tafiti zilizowahi kushangaza sana watu wengi ni ile ambayo iliyofanywa na taasisi ya Special K kwa kupitia Edelman Intelligence. Hapa katika utafiti huu walichunguzwa wanawake 6,000 kutoka katika maeneo mbalimbali ya dunia wenye umri kati ya miaka 21 hadi 55. Utafiti huo ulifanywa kati ya Desemba mwaka 2015 hadi Januari mwaka 2016. Moja kati ya vitu vilivyokuwa vinachunguzwa sana ni uwezo wa mwanamke kufikia kilele cha uwezo wao, the potential na kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Katika matokeo ya utafiti huo uligundulika kuwa katika kila wanawake 10 ambao wanakufa, basi kuna wanawake takribani 8 ambao hawatimizi malengo yao na hawafikii kiwango cha juu cha kutumia uwezo wao. Hii inamaanisha kuwa kuna wanawake wengi wana uwezo ila uwezo wao hautumiki kamilifu kwa sababu mbalimbali. Kuna wengi ambao huwa wanajaribu kuanza kutumia uwezo wao lakini wanaishia njiani. Kuna wengine ambao walishakata tamaa siku nyingi sana na wameamua kuishi maisha ya kawaida kabisa na hawana matumaini ya kufanikiwa tena. Au inawezekana wewe ndiyo uko kwenye kipindi ambacho unaanza kukata tamaa kwa sasa. Kitu kimoja ambacho ningependa ukifahamu kuanzia leo ni kuwa ndani yako na kuna uwezo wa kipekee ambao ukitambua na kuanza kutumia, maisha yako yatabadilika kwa kasi sana. Bila kujali leo umeshindwa kuutumia uwezo wako kwa sababu gani, bado unayo nafasi ya kufanikiwa ukiwa mwanamke. Inawezekana unaposoma leo chozi yanakutoka kwa sababu ya maumivu na unajiuliza kila wakati, hivi nitaishi hivi hadi lini? Inawezekana unajitahidi kufanya kila unachokiweza na kumshirikisha kila uliyomwamini, lakini hujaona. Inawezekana kwa sasa umefanikiwa, umefikia mahali na huoni sababu ya kuendelea kuishi kwa sababu huoni thamani yako. Ningependa kukukumbusha kuwa bado unayo fursa ya kubadili maisha yako. Wanawake wengi wamekutana na mazingira yaliyowafanya kushindwa kabisa kufikia kilele cha mafanikio kwa sababu za kimahusiano, kwa sababu za kifedha, kifamilia, manyanyaso na ukatili. Hata hivyo, unachotakiwa kujua ni kuwa katika mazingira hayo bado unaweza kuibuka na kuwa mshindi na ukatimiza malengo yako na ukafanikiwa kufikia kile kilele cha uwezo wako. Inawezekana. Kumbuka, kuna ambao tayari wameshaweza na wewe utaweza. Victoria Kisyombe, huyu ni mwenyeji wa Mbeya. Mwaka 1991 alipata changamoto ghafla baada ya kufiwa na mumewe na akajikuta anabaki na majukumu ya kulea familia ya watoto watatu. Maisha yalibadilika ghafla baada ya kujikuta ananyang'anywa kila kitu alichokuwa nacho na kubakiwa na ng'ombe mmoja ambaye walikuwa wanamuita Thero. Badala ya kukata tamaa, kulia na kuanza kulaumu kila mtu, Victoria aliamua kutafuta njia ya kukabiliana na changamoto yake. Alianza kutumia ng'ombe huyo kukamua maziwa na kuyauza, kisha akapata pesa za kutunza familia. Historia ya Victoria ni ndefu sana, ila kwa sababu hakukata tamaa, alianza kuongeza idadi ya ng'ombe na kutengeneza pesa nyingi kutokana na maziwa, na baadaye alitumia fedha hizo kukopesha wanawake ambao walikuwa hawawezi kupata mikopo kiurahisi kwa sababu hawakuwa na mali za kuweka kama dhamana yao katika taasisi za kifedha. Kutokana na bidii ya kazi na bila kukata tamaa, Victoria Kisyombe kupitia taasisi yake ya Selfina ameweza kukopesha zaidi ya wanawake 20,000 7 ametengeneza zaidi ya kazi 150,000 kwa wanawake na ametoa mitaji takriban ya bilioni 50 hadi sasa. Huyu ni mmoja kati ya wanawake wengi wanaoweza kufanya makubwa hapa duniani. Wewe pia ni mmoja wao, na kama ukiamua kuamini katika uwezo wako wa kipekee na kutoruhusu changamoto zinazokukabili ziue ndoto yako, basi utafikia mafanikio makubwa sana. Hebu jiulize, kama Victoria angeamua kukata tamaa baadaye, badala ya matatizo yote, angekuwa wapi leo? Funzo kubwa hapa ni kuwa bila kujali changamoto ambazo unazipitia leo, bado unaweza kuja kufanya mambo makubwa sana katika maisha yako. Usiruhusu changamoto zako za leo ziwe kikwazo cha kufikia mafanikio yako makubwa ya kesho. Kama Victoria alivyoanza kutumia ng'ombe mmoja aliye naye hadi kujenga biashara kubwa, na wewe pia jaribu kutumia kidogo ulichonacho na kufanya mambo makubwa zaidi. Walipomnyang'anya nyumba na mali zingine, walizani ndiyo mwisho wake. Kumbe ambacho walisahau ni kuwa bado nguvu ya mwanamke iko ndani, hawawezi kuitoa. Inawezekana kuna watu wamekufanyia ukatili, wamekuzibia mianya ya mafanikio, wamekusingizia, wamekuonea na kadhalika. Habari nzuri ni kuwa kwamba bado hawajaichukua nguvu yako, unaweza kuitumia na kuibuka tena na kufanikiwa katika maisha yako. Rosa Parks, mara baada ya Barack Obama kushinda urais nchini Marekani na kuwa Mwamerika wa kwanza mweusi kushika nafasi hiyo ya juu, watu wengi sana walikumbuka harakati za watu weusi kudai haki nchini Marekani, hasa kupitia Martin Luther King Jr. Nakumbuka siku anaapishwa, jinsi ambavyo mpigania haki ya watu weusi mchungaji Jesse Jackson alikuwa anatoa machozi ya furaha akiona ndoto yao walioipigania miaka mingi imetimia. Watu wengi sana waliotoa sifa nyingi kwa kupigania haki za watu weusi tangu miaka ya 60 nchini Marekani, na kila mmoja alikumbuka sana hotuba maarufu ya Martin Luther King Jr. ambayo aliitoa mbele ya watu takriban 250,000 maarufu kama Have a Dream, nina ndoto. Hata hivyo, katika sifa hizi zote kuna mtu muhimu sana ambaye alishasaulika kama chanzo cha mapambano hayo. Siku ya Alhamisi jioni tarehe 1 ya mwaka 1955, baada ya kufanya kazi siku nzima na kuchoka, akitoka kwenye duka lililokuwepo kwenye mji wa Alabama, Montgomery, Rosa Parks aliamua panda basi na kuelekea nyumbani. Alipopanda basi, wa Marekani weusi zinazoruhusiwa kukaa zimejaa, na sehemu pekee ambayo ilikuwa haina watu ni ile ya kati ambayo wazungu pekee ndiyo walikuwa wanaruhusiwa kukaa, na watu weusi waliweza kukaa tu endapo kama hakuna Marekani mweusi atakuwa amekosa siti. Aliamua kwenda kukaa katika siti hizo. Baada ya basi kutembea katika vituo kadhaa, wazungu zaidi zaidi wakapanda, na hivyo dereva James F. Blake akaamrisha watu weusi wote waliokaa katika eneo la white only, eneo lililotengwa kwa ajili ya watu weupe, kwa ajili ya watu weupe tu, wasimame na wawapishe. Watu wote walitii sheria hiyo, wakiwa wanaume wengi, isipokuwa Rosa Parks pekee ndiye aliyekataa kutoka. Kwa sababu hiyo alikamatwa na kuwekwa kizuizini na akalazimika kulipa faini. Wakati huo alikuwa na miaka 42. Baada ya habari zote kuvuma sana, ndipo wanaharakati wengine wakiwemo akina Martin Luther King Jr. walianzisha mgomo wa panda mabasi kwa mwaka mzima, vuguvugu iliyosababisha kufutwa kwa sheria hiyo kandamizi kwa mwaka 1956. Rosa Parks anasema hakuwa amechoka kimwili, bali alikuwa amechoka kunyanyaswa moyoni, ndiyo maana hakukubali kusimama. Ujasiri wa Rosa Parks ulibadilisha kabisa sheria na mwelekeo wa maisha ya Wanamarekani weusi, na hadi leo wanakula matunda yake. Kuna wanawake wengi ambao duniani inawezekana wewe ni mmoja wao. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kufanikiwa katika maisha, ila hofu inasababisha ushindwe kuchukua hatua kwa sababu unajidharau, unajiona uwezi, unajiona bado ni mdogo, unajiona haujasoma, unajiona umekataliwa.
Na kadhalika. Kama kila mwanamke akiamua kuwa kama Rosa Parks, kwa hakika kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika familia, chini na dunia kwa ujumla. Leo amua, jivike ujasiri kufanya yale unayoyaamini na usikubali kukatishwa tamaa na chochote kile. Kuna maisha ya watu wengi yanayosubiri ujasiri wao. Wewe ni Rosa Parks ajaye. Kwa sasa Debbie Macomber ni mwandishi mashuhuri sana wa vitabu vya hadithi na kuna vitabu vyake 6 ambavyo tayari vimetumika kutengeneza filamu mbalimbali movies. Hata hivyo, safari yake ya kuishi ndoto yake ilikutana na vikwazo vingi sana katika maisha yake. Debbie anasema tangu akiwa msichana alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi nguli wa vitabu. Ndoto hii alikuwa nayo hadi baada ya kuingia katika ndoa. Hata hivyo, mume wake alikuwa haamini kabisa katika ndoto ambayo Debo alikuwa nayo.